Welcome back in the building. Huu ni mjengo wa mastori, Motomoto Live TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kabisa uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunaziachia Motomoto Live TV. Leo tutaenda kuangalia story zinazomhusu bwana mzee mzima, bwana Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba bwana Diamond Platnumz na pamoja na mwanaye ambao ni Nillan, inasemekana kwamba pale ile sio damu ya Diamond. Ni kutokana na watu walivyokompea. Kama tunavyojua kwamba Zari bibie Zari the Boss Lady alishawahi kuwa na mahusiano na marehemu ambao sasa hivi ni marehemu ambao alikuwa anaitwa Ivan, ndo walikuwa naye pindi kabla hajawa na Diamond Platnumz. Lakini tunaona kwamba 2016 ndio inasemekana kwamba nani kiuhalisia ni kwamba Ivan alizaliwa na mtoto yule. Watu wengi, mashabiki wengi sana wanajua kwamba ni mtoto wa bwana Diamond Platnumz, lakini kuna ukweli ambao umejificha. Kuna kitu nyuma ya pazia ambacho kinaleta sintofahamu kwa mashabiki na watazamaji na wafuatiliaji wa matukio ya bwana Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba marehemu Ivan kabla ya kupoteza maisha alishamwachia bibi Zari ujauzito ule. Kwa hiyo inasemekana kwamba ujauzito ule ni kwamba bibi Zari pengine alimpachikia Diamond Platnumz. Lakini katika picha pia za mtoto zile zilionyesha kwamba akimechi sana na marehemu Ivan, kitu ambacho kilileta sintofahamu kwa mashabiki na pengine hata katika comment zile mashabiki walitaka kwamba DNA processing ya DNA ifanyike ili kubaini ukweli ambao pengine umejificha nyuma ya pazia. Na pia ilionekana kwamba DNA zile zilifuatiliwa, zilifanyika, na ikisemekana kwamba mtoto yule ni wa Diamond Platnumz. Lakini bado kuna zile chembechembe bado za mashabiki zinasema kwamba ule mtoto kwa jinsi alivyofanana na marehemu Ivan, bado kuna kitu ambacho kimefichwa, haiwezekani kuwa mtoto wa Diamond Platnumz. Pengine labda kuna zile rushwa za hapa na pale zilifanyika hata hospitalini, lakini ukweli ndio huo. Kwa majibu yaliyotoka ilionekana kwamba mtoto yule ni wa Diamond Platnumz. Pia mashabiki wengi walichukulia swala hilo kama ni kweli, kwa sababu DNA zile si unajua kwamba ndio ukweli, ndio udhihirisho kwamba mtoto wa Diamond Platnumz, na mashabiki wengi kwamba walichukulia jambo kama lile kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo imekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii na ilileta sintofahamu sana kwa mashabiki kwamba inakuwaje Ivan anafanana na Nillan kupitiliza. Na hata ukiangalia zile bonds, kuna zile bondi kwamba Tiffah na Diamond Platnumz pale, kiukweli pale huwezi ukauliza kwa sababu mtoto kweli unaona anavyofanana na Diamond Platnumz, na umeona kwamba bondi iliyo katika ya Diamond Platnumz na Tiffah kwamba ni kubwa sana, wako karibu sana, muda mwingi unakuta Tiffah na baba yake wanacheza, wanataniana. Kwa hiyo damu inaonekana ni moja kabisa, imemechi, hata kipicha kiuhalisia kabisa inaonyesha. Lakini Nillan hata katika Diamond sometime anapokuwa na wanawe Nillan anakuwa so sana awe naye afurahi kama vile ni mtoto wake, yani afurahi. Nillan kwa kabisa hajachangamka kwa Diamond Platnumz. Inaonekana kabisa dhahiri kwamba pengine bondi kati ya Diamond Platnumz na Nillan haipo kabisa kama ya Tiffah na Diamond Platnumz. Hiko ni kitu ambacho kilienda kujidhihirisha hivi karibuni. Kwa hiyo mashabiki wengi wamepigwa na butwaa na sintofahamu kuhusiana na issue kama hiyo. Pengine unajua kwamba issue kama hiyo inaweza ikawa imechukuliwa tu juu juu, na lazima kuwe kuna siri nyuma ya pazia. Usisite kusubscribe tafadhali, ili kabisa wa kwanza kupata habari zote ambazo tutaendelea kuziachia zinazohusiana na habari kama hizi.
kuhusiana na wasanii wetu na mengineyo hata ya michezo. Asante sana.